Matatizo ni yale yale ambayo yanaendelea kujitokeza kwa Simba.
Naam.
Uliona nini ama kipi cha utofauti hasa ambacho ulikiona kwenye dabi?
Cha utofauti hapana, sijaona cha utofauti.
Ni yale yale.
Utakunigiza huko tuno. Cha utofauti. Kwa sababu kila kitu ambacho tulikibashiri kabla ya mechi ndo kile kile kilitokea.
Ndo kile kile kimejitokeza.
Tulimpa Simba, I mean Young Africans nafasi kubwa ya kwenda kushinda.
Yanga ya.
Na nakumbuka baada ya mechi Ben niliandika kwamba nowadays yale maneno kama dabi haitabiriki ni kama
Yamepitwa na wakati sasa.
yes, ni kama yanajicancel yenyewe.
Yani kama yanaanza yes, yanaanza kupotea taratibu.
Yani if you have got quality unakwenda kiwanjani na kushinda mechi. So tulimpa nafasi hiyo Young Africans kwa sababu nyingi ambazo tunaweza tukaziainisha na kuziweka mezani, and eventually Young Africans ameenda kufanya vile vile kwa kushinda kwa takriban miaka misimu 7. Hii ndo mara ya kwanza kwenye dabi timu moja inashinda mechi zote mbili. Sio baada ya kupita kipindi cha miaka 7.
Nyingi.
Manela. So ni muda mrefu sana, muda mrefu sana. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye, alikuwa ananikumbusha of course kabla ya ile 2015 16 chini ya Babu Hans, kwa Young Africans kampiga mechi zote mbili mtani. Imesha kutokea pia 1999, wazee wangu watakuwa wanakumbuka.
Wewe ukumbuke. Wewe mwenyewe ukumbuke.
Mimi nakumbuka.
98. Mbali.
1999.
Eti mbali hapo tu.
Na?
1999. Umeelewa?
99 si akina Kalimangongo.
98.
Ndio hiyo 98.
Mbali.
Na
Mbali, nyinyi
99.
Mbali hapo tu, amna sio
vijana.
Hapana, 99, 99
mbali. Juzi tu.
Unakwenda peke yako taifa 98.
ni tena nilikuwa nadumbukia mimi mwenyewe yani. 99.
Unachukua mkono.
Yes, akina
Yeah.
Sawa, tunarudi hapa na Wilson utakuja kumalizia.
Kalimangonga.
TikTok Capital E. Utawala unapongea, nani anaibisha? Ifuatayo ni list.
Tulikuwa tumesema tangu awali mechi wakati tunafanya preview kwamba Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kushinda na Yanga amekwenda kushinda, na kwa bahati mbaya Young Africans wala hakuhitaji kuwa bora sana kumfunga Simba.
Ndio.
Kama nimeeleweka.
Nakuelewa. Kwa tafsiri yake Simba ubingwa ameshautoi kabisa.
Yaani Yanga hakuhitaji kuwa bora sana kwenye mechi ya juzi ili kumfunga Simba. Na hiyo inakuonyesha eneo ambalo Simba walipo hivi sasa. Unajua hii ni mechi kubwa sana ya nchi. Lakini inapofika hatua kwamba Yanga hahitaji kuwa bora sana kumfunga Simba, sasa unaweza kujiuliza huyo Simba mwenyewe yuko kwenye hali gani?
Yaani inakuwa ni mbaya zaidi.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Yeah, so Young Africans wako kwenye quality hiyo, na to me ni wapongeze kwa kuwa mabingwa msimu huu, na watangaza Young Africans in advance. Yaani kabla ya bodi ya ligi na wengine hawajawatangaza Young Africans kuwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu wa 23 20, wateleze tu, lakini mimi ndio nishawatangaza.
Kuna kuteleza mzee wa Jambia.
Hongereni sana Young Africans kwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League msimu wa 23 24.
24. Aise,
Hapo bana,